Hiyo ndo dawa yako. Na hapo bado. Haya, kiko wapi sasa?
Mke wangu, kwa nini umemfanyia hivi mtoto wa watu?
Nimemfanyia nini? Simemkuta amelala hapa.
Hapana, mke wangu, nakujua ni wewe unamfanyia hivi tu.
Tena hapo mwenyewe bado. Yaani picha ndo kwanza linaanza, bado lenyewe sasa nikuoneshe. Huyu dada alikuwa anajitia jeuri. Mume wangu, mume wangu. Sasa hiyo ndo jeuri yake. Sikiza nikwambie, chukua mzoga wako nenda nao guest. Ubebe uondoke. Sasa mimi ndo mtaalamu hapa kijiji kizima wananijua, hata mganga Kabuka mwenyewe ananijua. Mimi ndo kiboko yake. Cheza na vyote lakini sio na hiki chuma. Sawa? Chukua mzoga wako.
Kama tulivyokubaliana, leo unamleta huyo aliyokupa huo ujauzito, sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Umenielewa? Sasa fanya mchezo wako, utanijua mimi ni nani.
Sawa.
Haya, nenda nenda haraka sana kamlete huyo mtu.
Mke wangu mimi naenda kazini. Tutaonana baadaye.
Sawa mume wangu, nikutakie kazi njema.
Sawa. Shabani. Njoo. Unaenda wapi?
Naenda kijiweni?
Kijiweni? Yaani kijiweni saa 4 hii unaenda kijiweni?
Ndio.
Hivi Shabani, ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia hii tabia yako unayoanzisha sasa hivi sio nzuri, lakini unakuwa hunielewi. Kwani nimeshakwambia sawa, fanya kazi, lakini hutaki kufanya kazi. Badala yake unazurura zurura tu huko kijiweni, unavuta mabibange na habari zako chungu nzima. Wewe Shabani, kwani hutaki kufanya kazi?
Kaka bana, leo umeshaanza maneno yako ya masimango. Kila siku maneno yako hayo hayo. Yaani kisa nakula hapa kwako ndio unaanza kunisimanga.
Sio kisa unakula tu. Mimi ndo kila kitu kwako hapa. Kumbuka mimi nilikutoa huko kijijini, umekuja kukaa hapa kwangu. Lazima Shabani, tena hiyo tabia yako ya kudonoa donoa kama kuku wa kienyeji naijua. Kaa utulie. Masuala ya kila mwanamke unamtamani tamani, acha Shabani, nakwambia. Mimi kaka yako ujue. Acha tabia yako hiyo. Utakuja kufa mbwa wewe.
Ni kweli shemeji, kama alivyosema kakako, dunia imebadilika.
Shemu, nakuheshimu. Nakuheshimu shemeji. Mazungumzo yangu mimi na kakaangu naomba usiingilie. Sawa? Hujui mimi nao tumetoka wapi? Wewe ni wakuja tu.
Haya, sawa. Lakini mi sina maneno mengi, nilikuwa nakushauri tu.
Shabani, kuwa na adabu mpumbavu wewe. Huyu ni mke wangu. Usimjibu unavyojisikia mpumbavu. Umeshindwa kuoa hapo unaleta mambo yako ya kijinga hapa. Oa kwako.
Mimi sihitaji kuoa. Bado kwanza nataka nile ujana. Mimi bwana naona mnanichosha tu. Tuonana baadaye. Ndio.
Haya, nenda Shabani. Lakini kitakacho kukuta usinijue kama ndugu yako. Mpuzi mkubwa wewe. Mke wangu, acha tu niwahi kazini. Maana tayari akishanitibua.
Shoga yangu, mbona hai hai hivyo vipi?
Safi.
Mbona hivyo? Mbona kinyonge? Shida nini?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Na matatizo hapa. Niko hapa nimetoka kama unavyojua hii hali yangu. Nimetoka nimeenda kumuelezea mwanaume kwamba nina ujauzito wako. Kaikataa, ndio maana unaniona nipo katika muonekano huu.
Ameikataa?
Kaikataa.
Lakini mwanaume ndo alivyo. Hivi niambie, ni nani? Mbona hujawahi kuniambia? Niambie basi nani? Mimi rafiki yako bwana, naweza nikakusaidia. Nani huyu labda?
Kweli hujui, uko serious hujui?
Kikweli sijui. Labda uniambie.
Ni Shabani.
Shabani huyu huyu?
Huyo huyo jirani yetu.
Hamna. Sawa. Lakini Shabani huyu huyu ambaye namfahamu mimi, tunamjua wote au mwingine?
Huyo huyo.
Kwa hiyo umeamua nini sasa?
Ndio nipo hapa naelekea nikamweleza kwamba mwanaume kaikataa mimba. Nijue maamuzi ya mwisho ya babu, yeye atasema nini.
Ah, sawa.
Nani amefanya hivi?
Alifanya hivi ni Nyota.
Atanitambua. Ila mimi najua nini kinaendelea. Yeye ajui. Nani amefanya hivi?
Nyota.
Twende kwake.
Tulikubaliana umlete huyo kijana. Huyo kijana yuko wapi? Mbona umekuja peke yako?
Amekataa babu.
Nini? Amekataa kivipi?
Amesema yeye haamini kama hii mimba ni ya kwake.
Lakini wewe una uhakika ni yeye?
Ndiyo, mimi na uhakika.
Haya, twende sasa.